Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kukusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika nchi ya Rwanda barani Afrika katika michuano mikubwa ya CECAFA Kagame Cup Farm. Kwa siku ya leo tutakwenda kushuhudia mechi za mzunguko wa tatu kundi B ambapo klabu ya soka ya Simba Sports Club wanakwenda kukutana na klabu ya soka ya Singida Black Stars, zote zikiwa ni timu kutokea katika nchi ya Tanzania, ambapo katika mchezo huu klabu ya soka ya Simba bado wana matumaini ya kuweza kuqualify kwenda hatua ya nusu fainali, huku Singida Black Stars nao pia wana matumaini kwa sababu yoyote yule ambaye ataweza kukushinda anaweza kupata nafasi ya kumaliza katika nafasi ya pili. Kwa hiyo moja kwa moja ataweza kupita kama best loser katika nafasi ya nusu fainali. Kabla ya kuendelea mbali, una nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia kuelekea katika mchezo huu ambao kwa sasa unaendelea kati ya Singida Black Stars dhidi ya Simba Sports Club. Je, ni klabu gani ambayo unaiona itakwenda kuibuka na ushindi wa mabao mangapi? Kwa sababu kuelekea katika mchezo huu Singida katika michezo miwili ambayo wamecheza wameshinda mchezo mmoja, wakifungwa mchezo mmoja, wakifunga mabao manne, huku wao wakiwa na alama tatu. Lakini Simba amecheza michezo mitatu, sare michezo miwili, huku kwa upande mwingine Simba hajapata ushindi wa mchezo wote wala kupoteza mchezo wote, wakiwa na alama mbili. Kwa Simba kama atashinda atakuwa na alama tatu, Singida akishinda atakuwa na alama ambazo zitaenda kuhesabiwa alama sita. Kwa hiyo tuambie kwenye komenti, kati ya Simba na Singida, je, ni klabu gani ambayo unaiona itakwenda kumaliza katika nafasi ya pili? Ambapo katika mchezo huu ambao kwa sasa unaendelea, kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Simba ambacho kimeweza kuanza siku ya leo ni booster ambayo Simba wameweza kuianzisha. Kwa upande wa mfumo wa tano kutumia ni 4-2-3-1. Golikipa Jibira Kasal, fullback namba 2 ni David Kameta Duchu, fullback namba 3 ni Nixon Clement Kibabage, center back namba 4 ni Ismail Chure, center back namba 5 ni Rushine Roka ambaye ndiye team captain katika mchezo huu, huku eneo la kiungo namba 6 akianza Yusufu Ali Kagoma. Katika eneo la winga namba 7 Libasse Gueye, Clatous Chama akianza katika eneo la kiungo namba 8 ambapo atakuwa akichukua mipira chini kupeleka juu. Katika eneo la mshambuliaji namba 9 ameweza kuanzishwa mchezaji ambaye kwa sasa wanasimba wengi wanatamani kumuona akishine, ambaye ameweza kutoa ahadi kwamba atakwenda kuifanya Simba kuwa bora kutokana na ubora ambao Simba walionao. Hapa tutakumwekelea Ibrahim Doumbia. Katika eneo la kiungo namba 10 ni Kelesto Makigwala, winga namba 11 ni Anicent Aura. Wachezaji wa akiba ni golikipa Alexi, mabeki Nassen Chilambo, Anton Mligo, Vedastus Mashindo. Katika eneo la viungo kuna Kelvin na Sean, Hussein Semfuko, Morris Abraham, bila kusahau mchezaji mpya wa klabu ya soka Simba Ibrahim Jaba, naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wapo katika eneo la mapumziko. Lakini Elie Mpanzu, Kibi Sawala naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wapo eneo la mapumziko, Innocent Lomba na mchezaji Bakari Msimu. Kwa tunaona Simba siku ya leo katika mchezo wa mwisho wameamua kuanzisha full booster, kwa maana kwamba wanahitaji kuonyesha kile ambacho walichonacho kuelekea msimu ujao.